Ramzi Yousef huyu ndio inasemekana kuwa mhalifu wa kimataifa. Kwa Wamarekani ni wazi shambulizi la Septemba 11 mwaka 2001 litabaki kuwa chungu katika historia ya nchi hiyo na washirika wake. Vilio na majonzi vingali katika mioyo waliokumbwa na msiba wa kupotelewa na ndugu zao katika tukio hilo lililosadikiwa kutokomeza uhai wa watu zaidi ya 3,000. Ni tukio ambalo bado linaishi, ndio maana bado tunaendelea kuandika, kwa sababu bado kuna mengi hayakuwekwa wazi na bado yanahitaji majibu. Wameshatajwa watu wengi katika ulipuaji wa magorofa ya World Trade Center yaliyogongwa na ndege ambazo kabla ya kutumika silaha zilitekwa kiufanisi ili kufanikisha mpango huo. Mmoja wa watu wanaotuhumiwa kuwa katika mipango ya muda mrefu ya kuhusika na ulipuaji huo ni Ramzi Yousef, ambaye kwa sasa anashikiliwa na mamlaka za Marekani bila shaka katika kutaka undani wa genge la watu hao wanaoaminika kuendesha vitendo vya kigaidi katika sehemu mbalimbali duniani. Pamoja na kuwekwa kizuizini, bado kuna shaka kwamba kama kitendo cha kumweka ndani Yousef kinaweza kuzuia uhalifu kuendelea katika uso wa dunia. Upo ukweli kuwa kumzuia mtuhumiwa huyo sio dawa pekee ya kutokomeza ugaidi duniani, kwani mtandao wao bado ni mpana. Inasemekana kwamba Yousef pamoja na kutiwa nguvuni ana kazi anayoendelea nayo kuhakikisha anamaliza kile alichokipanga moyoni mwake, nacho ni kuendeleza mashambulizi, na kwamba hata atakapopata mwanya wa kutoka jela ataangalia wapi aliachia kazi yake. Yeye ni mtu wa aina hiyo. Uraia wa Yousef hadi leo ni kitendawili kinachoonekana kukosa majibu sahihi. Hata hivyo, kuna imani kwamba asili yake ni eneo la Balochistan huko Pakistani, sehemu yenye maficho na uhusiano mkubwa na mtandao wa Al-Qaeda. Mjomba wake Khalid Sheikh Mohammed ambaye naye alitokea huko. Mbali na uraia wake kuwa shakani, Yousef inasemekana jina lake halisi laweza kuwa ni Abdibasit Karim na alikulia Kuwait ambako baba yake alifanya kazi. Inaaminika kuwa kwa vile aliishi mazingira magumu nchini Kuwait, Yousef alianza kuwa sugu kimawazo, asiwaze mema zaidi ya visasi. Katika ujana wake alipata nafasi ya kusoma chuo nchini Uingereza alikojifunza uhandisi wa fani ya umeme. Mapema miaka 1980 alianza kuzuru Pakistan na Afghanistan ambako kundi la Al-Qaeda liliweka kambi na kuota mizizi. Akiwa huko alipata utaalamu wa silaha za aina mbalimbali na namna ya kutengeneza milipuko. Kwa muda mfupi alionekana kuwa mwenye akili nyingi za hali ya juu na hivyo kufanya kuwa mwalimu wa shughuli hizo katika kambi zao, akibuni kila aina ya bomu. Kazi yake ya kwanza ambayo anajivunia kujisifia na kuifurahia katika anga la ugaidi ni kuiangamiza World Trade Center mwaka 2001 katika tukio ambalo serikali ya Marekani ilipata pigo kubwa. Yousef aliingia Marekani mwishoni mwa mwaka 1992 akitumia pasi bandia ya kusafiria ilionyesha kuwa anatokea nchini Iraki na kwamba anaingia Marekani akiwa mkimbizi. Kwa bahati mbaya, rafiki zake ambao walisafiri nao walinaswa baada ya mabegi yao kupekuliwa na kukutwa yakiwa na vifaa vya kutengeneza mabomu na aina nyingine ya milipuko. Hata hivyo, baada ya muda mfupi Yousef naye alikamatwa kwa vile alikuwa na vitabu vya maelekezo ya kutengeneza milipuko. Cha ajabu ni kwamba aliachiwa huru mwezi mmoja baadaye kwa kile kinachoelezwa kuwa kipindi hiko jela ilikuwa imefurika. Ndio maana kuna mashaka kuwa walipuaji hawa watakuwa walikuwa na wazee wa Kizayuni kuyalipua yale majengo na kujenga majengo mengine yenye nembo za wajenzi huru. Yousef baada ya kuachiwa akaanza kuzunguka katika miji mbalimbali ya Marekani kama vile New York, New Jersey akihubiri mambo yaliyohusu imani ya Kiislamu na jihadi. Katika mizunguko yake akakutana na Sheikh Omar Abdel Rahman ambaye ni mtu wa kuhubiri aliyewasumbua sana CIA. Wakati anajiunga na shehe huyo, baadhi ya wanachama wa genge la Rahmani walishanaswa na mkono wa dola kwa kosa la kumuua Rabi Meir Kahane mwaka 1991. Lakini pia watu hao waliachiwa huru ingawa walikuwa na vifaa vya kutengenezea milipuko. Ukweli wa mambo ni kwamba vifaa hivyo ambavyo viliambatana na michoro ya jiji la New York vilipangwa kutumika kulipua jiji. Hakuna aliyechukua hatua ya kutafsiri michoro hiyo iliyokuwa katika lugha ya Kiarabu. Ndiyo maana tunasema hawa watu walikuwa wanajuana na kuna siri zao za kuiharibu dunia.
Yusuf hakuwa mwenye hasara, kwani baada ya kuachiwa, jaji wa mahakama akaamuru arudishiwe vifaa vyake, ingawa vilithibitika kuwa vyenye uwezo wa kuunda mabomu. Kwa hakika, mlolongo wa Yusuf katika kutengeneza vifaa hivyo unachukuliwa kuwa ni uzembe wa idara za usalama, kwani katika tukio moja alipata ajali na polisi walipokagua gari lake walikuta vifaa hivyo hatari. Hawakumfikisha mahakamani na alipotoka hospitali alivikuta vifaa vyake hivyo kwenye gari lake ambalo lilihifadhiwa kituo cha polisi. Historia inaonyesha kuwa ulipuaji wa World Trade Center ulipangwa Februari 26 mwaka 1993 na muongozaji wa tukio hilo alikuwa ni Yusuf. Siku ya tukio aliiba gari na kujaza mabomu na kuliegesha gari hilo chini ya jengo moja kati ya mawili. Hata hivyo, katika tukio hilo Yusuf alishindwa kupangilia vema, kwani mlipuko huo haukuwa mkubwa kama alivyotarajia na badala yake watu 6 tu ndio waliopoteza maisha, huku mamia wakijeruhiwa. Yusuf ni mtu mwenye akili sana. Saa chache baada ya tukio hilo, Yusuf alikuwa nje ya Marekani. Alikimbilia Pakistani ambako aliishi katika nyumba za wageni, huku mlipaji wa gharama hizo akiwa ni Osama bin Laden. Akiwa huko alijumuika na ndugu zake na wanakikundi wengine akiwemo mjomba wake Khalid Sheikh Mohammed. Katika kipindi hicho alijaribu kupanga mikakati mingi ya kigaidi. Mingi kati ya hiyo ilifanikiwa katika Irani, na alijaribu pia kumwangamiza rais wa zamani wa Pakistan Benazir Bhutto. Kwa wakati huo alishaanza kuwashawishi rafiki zake Khalid na Abdul Hakim Muradi wajifunze kurusha ndege, na miezi mitatu baadaye wakatimkia Manila, Philippines kwa amri ya Osama bin Laden aliyewaelekeza wakapange mbinu mpya za kuishambulia Marekani. Hakuna shaka kwamba huko aliendelea kuiva huku akifadhiliwa kwa kiasi kikubwa na Bin Laden aliyewapitishia misaada kwa shemejie Mohamed Jamal Khalifa. Lakini pia kuna imani kuwa Yusuf hakuishia kumtumikia Osama pekee, bali alikuwa mshirika wa karibu wa serikali ya Iraki, ingawa suala hilo bado liliendelea kuwa gumu kuaminika. Wakiwa Manila, Yusuf na Khalid Sheikh walianza kuwa na mawazo ya aina mbalimbali. Kuna wakati walipanga kumuua Papa John Paul wa pili na Bill Clinton, lakini mpango huo ulionekana kuwa mgumu kwa wakati huo. Wakapanga pia kulipua Oklahoma, pia wakashindwa. Maisha yao ya Manila yalikuwa anasa nyingi. Hawakuacha kwenda kambi za disco na kutembea na wanawake wa Kifilipino kwa jinsi walivyoona inafaa. Hizo zote zilikuwa ni pesa kutoka kwa Osama bin Laden. Tofauti na Khalid na Bin Laden, Yusuf hajulikani kama ni Muislamu au aliyeshughulika na vitendo vya kigaidi kwa nia ya kutetea Uislamu. Hadi leo hakuna anayejua anaamini dini gani. Hata hivyo, wakati fulani alipata kuonesha ushabiki wa siasa, lakini usahihi wa kumalizia mtu huyo ni kwamba ni mzuri katika ugaidi na anayependa shughuli hiyo sana. Na kwa kuonesha mapenzi yake kwa ugaidi, kila siku alikuwa na mipango mipya katika kutekeleza anachokiamini moyoni mwake, ikiwa ni pamoja na namna ya kuangamiza watu wanaodhaniwa kuwa ni maadui wa Uislamu. Katika mlolongo huo, Yusuf alianza kuwa katika hali ya kuhamahama, hasa baada ya baadhi ya washirika wake kukamatwa kama ilivyotokea kwa Abdul Muradi. Alipoyama Manila, Khalid Sheikh naye akafuata nyuma, huku Muradi akishikiliwa na polisi wa Ufilipino. Muradi alipewa mateso ya hali ya juu hadi akaamua kusema mpangilio wenye ndoto zao za ugaidi. Muradi ambaye alishafundishwa kurusha ndege nchini Marekani alieleza mambo mengi polisi wa Filipino pamoja na mipango yao ya kulipua World Trade Center, Pentagon na makao makuu ya CIA. Hata hivyo, pamoja na taarifa hizo, hakuna hatua madhubuti iliyochukuliwa kuwalinda walengwa katika mashambulizi hayo. Wakati huo, Yusuf alisharuka na ndege kwenda Marekani, akaweka kambi katika jiji la New York akisubiri kuiangamiza World Trade Center mwaka 1993. FBI walichokifanya ni kukaa kimya huku wakitangaza kuwa majengo hayo ya World Trade Center yangali salama na kwamba yataendelea kuwa hivyo. Lakini Yusuf aliwahi kukaririwa akisema kuwa kama angalikuwa na pesa nyingi kwa wakati huo, majengo hayo yangelishaangushwa. Kauli yake hiyo ikamweka katika wakati mgumu, kwani alifunguliwa mashtaka na kufungwa jela kwa kifungo cha maisha yake yote. Akiwa huko aliungana na wafungwa wengine maarufu kama Timothy McVeigh na Terry Nicholas.
Baada ya McVeigh kunyongwa, Yusuf aliandika waraka akisema kuwa katika maisha yake hakuwahi kudhani kuwa kuna mtu anayefanana naye tabia. Yusuf akiwa gerezani Septemba 11 mwaka 2001, ikiwa siku ambayo ndoto yake ilitimia. Yale yaliyokuwa yamepangwa kwa miaka mingi yalikuwa yamekamilika, na ni wazi kuwa roho yake imekuwa katika faraja wakati akiangalia tukio hilo kupitia runinga yake ndogo akiwa jela. Makala hii ya leo inaletwa kwenu na elimbure.com. Elimbure.com ni platform ambayo inatoa elimu bure ya sekondari kwa mfumo wa video, na pia kuna mitihani ambako unaweza kujipima uwezo wako. Na yote hii ni bure kabisa, yaani hakuna malipo. Programu hii inaletwa kwenu na brandi Genesis Africa ikiongozwa na Cornelius Gresham. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Kote anatumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yangu ya Davistar Mata.